Na mtazamaji, mzozo wa uongozi kati ya gavana wa Siaya James Orengo na naibu wake William Oduol sasa unatishia mustakabali wa uongozi katika kaunti hiyo. Naibu gavana Oduol amemlaumu Orengo kwa kumzuia kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri wa kaunti licha ya yeye kuruhusiwa kisheria kufanya hivyo. Bramwell Bwire anaarifu zaidi.
Miezi 6 tu baada ya kuapishwa kama gavana na naibu gavana wa kaunti ya Siaya, uhusiano baina ya James Orengo na William Oduol umedorora kupindukia.
I am not resigning. I will tough it in. I will fight with them to the very end. Even if it means I am going to become the official opposition leader in their county under my position, I will do exactly that.
Oduol anadai kuwa masaibu yake yana chimbuko na ushahidi aliyowasilisha kwenye bunge la kaunti ya Siaya kuhusu ubadhirifu wa fedha katika hazina ya kaunti kipindi cha utawala wa gavana James Orengo, akiibua tetesi kuwa huenda bunge la kaunti likazika ushahidi huo kwa kupuuza kumpa mwaliko bungeni.
I have been quiet because I am assuming that the assembly has the capacity to interrogate that evidence, and I still hope that they will invite me to go and present my oral evidence. Again, I insist, in front of media and the public. They should not invite me to go and present it to some small committee that they are going to set up. Because the temptation to do that is also high, given the amount of evidence that I presented.
Awali, Oduol akiwa kwenye hafla moja ya mazishi aliibua madai ya ubadhirifu wa mali ya umma, matamshi yalionekana kumlenga Orengo. Hilo likapelekea yeye kufika mbele ya bunge la kaunti hiyo kuelezea zaidi kuhusu matamshi yake. Spika wa bunge hilo George Okode akiahirisha kutolewa kwa ushahidi wa naibu gavana kwa kile alichosema Oduol hakuwasilisha nakala za ushahidi wake mbele ya bunge hilo kwa wakati. Kilichofuatwa ni kuondolewa kwa walinzi wa Oduol na baadaye kuzuiliwa Oduol kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri wa kaunti hiyo.
Governor or anybody else has no prerogative. They cannot decide whether I'm attending a cabinet meeting or not. They don't have a choice. It is not within their remit to decide for me when and when not to attend.
Uhasama baina ya wawili hao ukidhihirika pakubwa kulipoandaliwa mkutano wa Azimio la Umoja kupinga uhalali wa serikali ya Kenya Kwanza mwezi mmoja uliopita mjini Siaya. Katika mkutano huo, Oduol hakupewa nafasi ya kuzungumza huku akizomewa na wabunge wa ndani wa ODM kwa kile walichodai ni kumhujumu gavana Orengo. Idara ya mawasiliano katika afisi ya gavana inasema hakuna mzozo wowote. Kinachosubiriwa sasa ni kuona mwafaka na mwelekeo utakaochukuliwa na gavana Orengo kutatua uhasama unaoonekana kulemaza maendeleo. Bramwell Bwire,